Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza uchaguzi salama. Tumeanza salama toka mwanzo mchakato ulivyoanza kuanzia usaili na mpaka tumefika mwisho. Na leo hatimaye tumeweza kuchaguliwa safu nzima ya uongozi wa klabu ya Yanga. Lakini pia ninawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa Yanga na mashabiki na wanachama wote kwa kutupa kura nyingi. Nafasi zilikuwa ni 5 na wagombea tulikuwa wengi. Kwa hiyo sio kwamba waliokosa nafasi hawana uwezo, ila ni kwa sababu tu ya uchache wa nafasi ndio sababu ambayo imewafanya wengine kubaki. Kwa hiyo siku zote kuna always next time. Tuna kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Rais wa klabu Engineer Hersi na ndoto za ujenzi wa kiwanja cha Kaunda, lakini pia ukarabati wa jengo la Jangwani, kituo kile cha michezo kule Kigamboni, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa makombe kama tulivyoanza mwaka huu, tumebeba makombe matatu kwa mpigo. Lakini unaweza kuona pia usajili tunaofanyika mpaka sasa hivi. Lengo letu sisi ni kumaintain hichi ambacho kimeanza, lakini pia kwenda kupambana katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa Yanga kutokana na ukubwa wake inahitaji ipambane katika level za kimataifa. Ndicho ambacho tunataka kwa focus yetu. Tumechukua ubingwa na sasa hivi ubingwa tumechukua mara 28, sio kitu kipya. Ni kawaida yetu kuwa tunachukua. Lakini sasa tunataka tuende tukapambane kutafuta kombe la klabu bingwa au la shirikisho. Kati ya hayo basi tupate moja wapo.
Na unaona inawezekana?
Inawezekana, kama imewezekana kwa TP Mazembe, imewezekana kwa Mamelodi, imewezekana kwa Kaizer Chiefs, hata kwa Yanga itawezekana.
Umezungumzia tu kuhusiana na senior team, vipi kuhusiana na timu ya wanawake Yanga Princess, ukiwa kama mjumbe wa kamati kuu, kitu gani unaona ukikiweka kwenye uongozi kinaweza kufanya kazi na kufanikisha Yanga Princess kufika katika mafanikio yake?
No, katika ilani, katika ile manifesto ya rais iko pia timu za vijana, lakini pia iko timu ya wanawake. Tunaamini tunaenda kuboresha kikosi chetu kwa kusajili wachezaji wazuri ambao wataweza kuleta ushindani na hatimaye kutoa ubingwa. Umeweza kuona imejitahidi kuhakikisha kwamba inasogea, lakini sasa focus yetu ni kutoa ubingwa wa makombe yote kwa timu zote.